Bora uongozi na uongozi bora. Unajua tutarudi pale pale Babu, manake tumejaribu kutafuta uongozi bora. Umesema mtu akienda katika debe anakuwa na matumaini kwamba this time nimesolve, lakini tunafika baada ya miaka kidogo tunaona ni pale pale.
Ndio.
Juzi naona ukaweza kuungana na wenzako mkaweza kuja na kama nitaita muungano mpya, labda utakuwa unatuambia zaidi.
Ndio.
Sijui tofauti yale matumaini ambayo Mkenya bado anayatamani, unaona katika huu muungano ambao mnakuja nao kunalo suluhu kwa mwananchi?
Tuko na hii muungano inaitwa Kenya Mpya.
Yes.
Tulikuwa tunatumia jina Kenya Moja, but kuna mtu alikimbia pale kutoka serikali akaregister tena party inaitwa Kenya Moja. Sasa inabidi tunaachana na hiyo. Unajua watu wana mambo mengi hii nchi.
Mkatafuta mpya.
Sasa ni Kenya Mpya.
Yes, Kenya mpya, naam.
Ama tukitengeneza jina nyingine pia tutawaambia.
Yes.
But kwa nini tulitengeneza Kenya Mpya?
Kenya mpya. Naam.
Ni kwa sababu sisi kama vijana tunaona ya kwamba imetosha.
Mm.
Tumedhulumiwa ya kutosha.
Mhm.
Wananchi wameteswa ya kutosha.
Naam. Mm.
Wazee wetu wamekuwa wakitupromise ya kwamba sisi ndio viongozi wa kesho, bali wanahakikisha ya kwamba kesho haifiki.
Mhm. Mhm.
Sisi kama mavijana tumegutuka, tumeamua ya kwamba lazima tubadilishe maisha ya wazazi wetu, lazima tubadilishe maisha ya wananchi wa Kenya, lazima tubadilishe maisha ya vijana wenzetu.
Naam. Mhm. Mm. Naam.
Maanake tuna uwezo. Saizi ukiangalia nchi tofauti tofauti, watu wamekuwa rais.
Mhm.
Sisi tuko late. Mimi ukiniona hivi niko late kukuwa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Mm. Mhm.
Ukiangalia kule Cuba, Fidel Castro alikuwa rais kwa umri wa miaka 32.
Mm. Mhm.
Ukiangalia hapa Madagascar, ambaye Rajoelina ambaye anatolewa sahii, alikuwa rais kwa umri wa alikuwa na umri wa 35 years, 35.
Mm. Mm. Yes. Naam.
Ukiangalia Gaddafi kule Libya alikuwa na miaka 28, 28.
Yes. Yes. Naam.
Ukiangalia hapa Traore Burkina Faso alikuwa na 32 years, 32.
Mhm. Mm. Mm.
Mimi niko late, lakini sisi venye tuko late bado tunaambiwa ya kwamba wewe ni mtoto.
Yes. Mm.
Wewe ni mtoto ambaye ana watoto.
Yes.
Sasa mimi niko na bibi na watoto, bado naitwa mtoto na wazee.
Mhm. Yes. Naam.
Sasa hii ndio inanipatia hofu sana. Sijui venye wanaangalia mambo.
Mm.
Na huyu mtoto ndiye saa zile kuna vita, yeye ni mkubwa.
Mm.
Saa zile anameza tear gas, yeye ni mkubwa.
Mhm. Yes. Mm.
Saa zile tumeenda kuwinda, yeye ni mkubwa.
Mm. Mm.
Saa zile anapelekwa kotini, yeye ni mkubwa.
Naam.
Saa zile niko abducted, mimi nilikuwa abducted.